Naam, kabla hujaolewa jitahidi kufanya mambo haya matano kitandani ili usichepuke kutafuta wanaume. Nyakati za sasa ni ngumu binti kuolewa bila kufanya mapenzi nje. Hivyo tumia hiyo nafasi kufanya haya ili usiwe mchepukaji baada ya kuolewa. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo matano ambayo kabla ya kuolewa jitahidi unayafanya ili baada ya kuingia katika ndoa usiwe mtu ambaye unarukaruka. Jambo la kwanza, jitahidi kabla ya kuolewa unachezewa kisimi vilivyo mpaka umekojoa. Hii itakusaidia sana hata kama utasikia kwa watu juu ya raha inayopatikana kwenye kuchezewa kisimi na upo kwenye ndoa, haitokufanya ushawishike kutafuta wanaume ili uweze kujaribu. Na pia namba mbili, jitahidi kabla ya kuolewa uwe umeshawahi. Na pia namba mbili, jitahidi kwa kabla ya kuolewa uwe umeshawahi kupapaswa mpaka ukojoe akili. Hii itakusaidia ukiwa kwenye ndoa usichepuke kwa sababu ya kusikia watu. Na pia namba tatu, jitahidi kabla ya kuolewa uwe ulishawahi kunyonywa kitumbua, hata kama unasema hupendi kunyonywa au kunyonyana. Sisi Waafrika tunapenda kujaribu kila tunachokisikia. Fanya kabla hujaingia kwenye ndoa, itakusaidia sana kutotoka nje kwa sababu ya kusikia hilo jambo mara kwa mara kwa watu. Na pia jambo la nne, jitahidi sana kabla ya kuolewa uwe umeshawahi kufikishwa kileleni zaidi ya mara 10. Hii itakusaidia sana usichepuke, kwa maana 90% ya wanawake waliopo kwenye ndoa hawafikishwi kileleni. Na pia jambo la tano, jitahidi kabla ya kuolewa huo ulishawahi kuchezewa escort iwe kwa kidole au muogo mpaka ukojoe ubongo. Itakusaidia sana usichepuke kwenye ndoa yako. Kwa ujasiri mkubwa naweza kusema wanawake ambao wameolewa na hawajafanyiwa hivyo vitu kwenye mahusiano, wengi wao wanatoka nje ya ndoa kwa sababu ya kutaka kujaribu yale mambo ambayo wanayasikia au kupata raha. So unajua wanaume wengi wa Kiafrika swala la kufanya mapenzi wao wanaamini ni kuchomeka na kupampu. Basi hii ni mojawapo ya changamoto ambayo inawakumba wanawake waliopo kwenye ndoa. Hivyo jitahidi sana kabla ya kuolewa, fanya haya mambo matano, itakusaidia. Pata chombezo ya jimaa shilingi 2500, nicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama uko nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Unaweza kupata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kitabu hiki kitakusaidia sana kama unahitaji kumpata mtu sahihi wa kuingia naye katika ndoa. Kwa hiyo ni kitabu kizuri sana kama unatarajia kuingia katika ndoa. Hakikisha unanicheki na hakikisha unanifollow ili uweze kujifunza zaidi. Na kama unahitaji kupata video za kutombana, hakikisha unanitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736 ili uweze kupata video na pia ushauri. Hakikisha unanifollow na pia hakikisha unajifunza zaidi ili au unafanya haya mambo matano ambayo nimeweza kuambia kabla ya kuolewa, kwa sababu endapo kama utayafanya katika ndoa, basi katika mahusiano, basi katika ndoa utakuwa ni mchepukaji, ili uweze kujaribu haya mambo.